E bana, kwa mujibu wa mbea wa Instagram mwenyewe anajiita Juma Lokole, sasa ametupa code na siri namna ambavyo Diamond Platnumz hafurukuti kwa mrembo anaitwa Zuhura Zuchu, mtoto wake Nabii Hadija, vile ambavyo ameweza kumkamata Simba. Unaambiwa pia Diamond Platnumz sasa hivi bwana, misosi ya mtaani na yeye ni marufuku na ameisahau kabisa. Zaidi zaidi misosi ambayo huweza kuila ni tofauti na msosi ambao ameupika Zuchu, basi ni msosi ambao atakuwa ameupika mama yake, Mama Dangote, ama dada yake kipenzi, yeye anaitwa Esma Platnumz. Bwana bwana, na nikujuze tu kwamba mpaka sasa hivi sisi hapa tumeconfirm na tumekubali kwamba Zuchu ni shemeji wa taifa saa hii hapa, kwa sababu tayari kila kitu kiko hadharani. Watu wanasema kinachopelekea mpaka Diamond Platnumz kuanza kuropoka ama maneno kumtoka hadharani kwamba Zuchu mke wangu na vitu hizo hapo ni kwa sababu kiukweli mtoto kutokea Zanzibar amejua kumkamata bro, na hapa imekuwa kama ni funzo hivi. Sometimes wanasema kwenye maisha bwana ya mahusiano kuna time ambayo shepu na muonekano mzuri wa mwanamke hauna nafasi tena zaidi ya tabia na vile ambavyo amefundwa kwao, namna ambavyo anaweza pia kumhendo baba fulani. Si mimi naeleweka kwenye hili, nafikiri utanielewa uzuri tu kwa sababu unaitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Kwa kina dada, hili hapa pia linaweza likawasaidieni. Anaitwa Lokole kutokea Wasafi, na jana pia nafikiri na okay sawa, ameizungumzia vizuri sana namna ambavyo Zuchu amefanikiwa kumteka Simba na vile ambavyo amekuwa akipambana kama mwanamke pia kutokea viunga vile kule vya Zanzibar ambako wako bibi zake huko. Bana, lakini pia anasema sasa hivi kwa kauli ya Lokole, sasa ngoja nijaribu kuinukuu hapa, eti mabro siku hizi bana, karibia wote sasa hivi mnataka kuoa Zanzibari kwa kuamini huko ndipo kile ambacho wanaume wengi mnakitafuta kwenye ndoa kinapatikana. Kama Zuchu amefanikiwa kumteka Simba na listi ndefu ya wanawake ambao amewahi kutoka nao, kwa sababu baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wanashindanishwa urembo na Zuchu takriban wote naona kama wanamzidi hivi, lakini mwanamama amefanikiwa kumteka baba fulani huku. Sasa bana, sijui hivi ndivyo mambo yalivyochafuka mpaka sasa hivi kwa upande wa ndugu zetu hawa wawili Nenga pamoja na Nandy. Lakini Nandy nafikiri anaifahamu uzuri tu hii situation ya juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, na anajua kwamba Nenga ni mzazi, Hamisa ni mzazi mwenza. Sema sisi sasa kila fulani ndio tumechelewa kujua hili jambo, lakini ukweli wa mambo hivi ndivyo tunavyojuzwa kwamba Nenga bwana ndio jamaa ambaye alisababisha pale. Sasa sio kesi, nijaribu pia kukukumbusha kidogo kwenye hizi hizi interview ambazo zinafukuliwa sasa hivi. Kuna hiyo moja Hamisa amewahi kuifanya Wasafi, aliulizwa pia kuhusiana na mtoto wake Dylan, na akasema pia kwamba kwa sababu niliwahi kukujuza kwamba zimewahi fanyika mpaka DNA test na nini. Sasa Hamisa mwenyewe akasema kwamba moja kati ya wanaume ambao walikuwa wa kwanza kabisa kufahamu kwamba Dylan ni mtoto wao basi ni Diamond Platnumz mwenyewe, na alikuwa hana doubt. Na yeye anasema kipindi anapata ujauzito wa Dylan, Diamond Platnumz anakumbuka vizuri ilikuwaje na vitu kama hizo hapo, na Hamisa aliweza kuelezea vizuri tu kile ambacho kilifanyika mpaka mtoto huyo akapatikana. In short, Hamisa tayari alishafanikiwa kuiaminisha jamii kwamba yule mtoto ni wa Simba, ni wa Diamond Platnumz, si mtoto wa Nenga kama ambavyo sisi tumejua sasa hivi. Because hii pia ni story ambayo naweza nikasema imeibuliwa na Mpoki na ilikuwa siri ya muda mrefu, na huenda pia Hamisa alikuwa ametarget time ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaamini anaweza akaja kulizungumzia jambo hili vizuri siku ambayo ameipanga mwenyewe. Lakini wanasema kweli duniani siri ni ya mtu mmoja tu, ukiongeza mtu wa pili umesha yavuruga. Nafikiri inaeleweka vizuri pia kwenye hili bwana, wanasema siri ni ya mtu mmoja, ukiongeza wawili mambo tayari yanakuwa yamekwisha kuvurugika bwana bwana. Na hii ndio moja kati ya jambo ambalo limemkuta dada yetu kipenzi, yeye anaitwa Mobeto Hamisa bwana. Nafikiri najaribu kuwaza hapa, kuna comment nilikuwa naipitia.
Kuna jamaa ameandika mazito kidogo kuhusiana na hizi mambo na namna ambavyo mtoto huyu anajaribu kupelekwa mputa mputa, lakini familia ya Simba tayari wameshajitoa na nafikiri sasa hivi watakuwa wamefurahi sana kuona jamii imefahamu sasa kwamba huyu si mtoto wa Simba na kwa nini pia watu walikuwa wakimwona Diamond Platnumz yuko mbali sana na Dylan. Lakini nikujuze tu kwamba kiukweli Nenga ametujuza tayari kwamba yuko blocked kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo anaweza kuwasiliana na Hamisa, lakini pia kupitia kwenye namba yake ya kawaida nayo pia yuko blocked kupitia WhatsApp na kawaida tu kuto kuwasiliana. Hatujui ni kwa nini Nenga na Hamisa waliachana. Sasa sijui kipi ni kipi, lakini Hamisa na Nenga nafikiri kuna vitu vingi vilitokea katikati, and that's why pia Hamisa amekuwa hataki hata watu wajue kama Billnass ndio baba mzazi wa mwanae. Eh bana, mimi nafikiri nikizungumza mengi sana naweza nikalibananga hapa. Endelea kuitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi hapa naitwa Samba. Nafikiri baadaye hivi nitakuwa nimerudi. Au vipi vipi bwana? Make sure that unanitumia ujumbe wako jamaa, alafu mimi naufanyia kazi baadaye hivi. Let me sign out.